Tumbo la minyoo, tumbo la chango, tumbo la ngiri, unaona. Lakini matatizo haya mwanzo wakati 4A9 inakuja, haya yote yalikuwa hayapo. Watu wanatumia wanapona, wanatumia wanapona, kutokana na kwamba na uchakachuaji ulivyokuwa umetokea hapa kati, vijana wengi au watu wengi wakawa wamepunguza uaminifu kuitumia. Kwa hiyo inabidi afanye kazi kubwa ya kuipromo dawa, atengeneze nembo ambazo kwamba zitaweza kudukuliwa, mtu akinunua azilishe kabisa kweli nimenunua dawa nini hii ya 4A9 ambayo kwamba itaweza kunitibia na nitaweza kupona.
Timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi. Wewe kwa uzoefu wako na mpaka hivi sasa hivi ulishawahi kuona kuna timu nyingine yoyote ambayo ikipita kuchukua maoni tofauti tofauti, kukusanya maoni ili kujua wananchi wanasemaje kuhusiana na hizo dawa tofauti ambazo au watu tofauti ambao labda walishatoa tiba?
Hapana. Kwa kweli mimi nasema Dr. Msigwa yupo serious sana na kazi yake, na anachokifanya ana uhakika nacho, na ndio maana anarudi tena kwa wananchi kuchukua feedback, yani mrejesho. Anakuja kuchukua mrejesho wa kile alichokileta. Je, mmekipokeaje? Kipi kiongezeke, kipi kipungue? Kuna matatizo gani? Na hivyo hiyo inasaidia kwamba kwa mfano mtu alikuwa ametumia ile dawa imemzuru, anaweza akasema mimi dawa ile nilitumia imenizuru au ilinisumbua au imeniletea allergy fulani. Unaona, anajua kwamba arekebishe wapi, aongeze wapi. Lakini wengine unakuta wakitoa dawa ndo ametoa, wakipita ndo imepita hiyo, yani hawarudi. Lakini hicho anachokifanya Dr. Msigwa nimpongeze kwa kweli kwa kutuma timu yake kuingia mtaani kuchukua maoni kuhusiana na dawa ambayo alikuwa ameitoa kwa wananchi. Unaona, hiyo ni nzuri na wananchi kwanza wanahamasika na watapenda hivyo. Unaona, na tunapenda ni hivyo anavyofanya kwa sababu anatujengea uaminifu. Kesho na kesho kutwa nikiona dawa ya 4A9 nitanunua, kwa sababu najua ikinizuru, najua atakuja labda kama na allergy nayo, maana unaweza kutumia kitu afu kikaja kikakuletea allergy kikakusumbua. Unasema bwana, nilivyotumia kuna hiki na hiki, labda nilitoka vipele au labda nilikuwa nimepatwa na tatizo hili au labda ilikuwa hivi. Unaona, hivyo anavyofanya ni vizuri na wengine waige mfano wake.
Sawa. Neno lako sasa cha mwisho kwa T.R Msigwa, lakini na dawa hii ya 4A9 kwa ujumla pamoja na wananchi, neno lako la mwisho la kuambia.
Neno langu la mwisho kwa Dr. Msigwa, awaangalie vijana sasa hivi. Vijana wengi ajira hawana. Awape semina, unaona, aingie mtaani, awafungue vituo vingi, aangalie vijana kuwaweka wao waaminifu, na vijana ambao watakaoingia mtaani kufanya kazi wao waaminifu. Aangalie background zao kwamba walikuweje, wanaishije katika jamii, wasio na tabia ya udokozi au tabia ya udanganyifu au tabia ya uongo. Usije mtu akaenda akachakachua tena baadaye ili apate dawa ziwe nyingi zaidi auze, atakuwa anamharibia jina. Kwa hiyo awe makini kwanza na mawakala wake, na pia aongeze vituo vingi vya kufanyia kazi na waajiri vijana wengi ili wafanye kazi vijana napo waweze kupata riziki napo. Unaona? Na pia iweze kuwafikia wananchi wote. Unaweza kukuta kwa bonde la Ulanga Kilombero, sawa? Huku Kilombero imeuzika sana 4A9, lakini Ulanga unaweza kukuta Maenge, Malinyi, huko Ngoelanga huko. Wanaweza kusema si tunaisikiaga tu kwenye redio, si tunaisikiaga tu kwenye redio, au tunasikiaga tu kwenye vyombo vya habari, au tunasikiaga tu ushuhuda watu wametumia, lakini haijawahi kufika. Akiweka mawakala maeneo kama hayo, napo watu watahamasika kwenda kuitumia, unaona. Na pia vile vile itawasaidia baadhi ya watu kwa matatizo yao. Unaweza kukuta mtu anakuwa na tatizo